Kule Paris nchini Ufaransa, jambazi mmoja aliyemwibia vito vya thamani mwanamke mmoja nchini Ufaransa na kisha kumpiga busu la asante shingoni amekamatwa na polisi. Hii ni baada ya vipimo vya DNA kumbaini kirahisi. Polisi walifanikiwa kumkamata jambazi huyo baada ya kuchukua jasho na unyevunyevu toka katika ngozi ya mwanamke huyo na kwenda kuifanyia vipimo vya DNA ili kupata vinasaba vya mtu aliyembusu. Vipimo hivyo vya vinasaba viliwapa jibu polisi, na waliporejea vielelezo vya kumbukumbu za DNA za uhalifu walivyonavyo, waliweza kumtambua jambazi huyo kirahisi na kwenda kumkamata. Polisi wamesema jambazi huyo aliingia nyumbani kwa mwanamke huyo aliyemwibia na kumtesa, mateso aliyomfanya atoke na jasho jingi kabla ya kufanikiwa kumlazimisha ampe vitu vyake vya thamani na kutokomea navyo. Lakini kule Marekani, mwanamke mmoja mkazi wa Philadelphia nchini Marekani amefunga ndoa mbele ya maiti ya baba yake mdogo ili kuhakikisha kwamba angalau kuna kuwepo na ndugu wa damu wa baba yake siku ya harusi yake. Monica Macmillan alifanya hivyo saa chache kabla mazishi ya baba yake mdogo ambaye alifariki dunia, huko Monica akiwa tayari ameshapata mchumba na baba yake mdogo aliyemwahidi atakuwepo siku ya harusi yake. Lakini bahati mbaya baba yake mdogo alifariki dunia kabla ya harusi hiyo, na hilo likamlazimisha Monica na mchumba wake kuaisha mpango wa kuoana ili Monica ahakikishe anatimiza ahadi ya marehemu baba yake mdogo kuweza kuhudhuria harusi hiyo. Gazeti la Daily News la Philadelphia limesema siku ya harusi Monica aliingia kanisani sanjari na jeneza la baba yake mdogo ambalo lilikuwa limewekwa juu ya meza ya kusukumwa kwa mkono yenye magurudumu madogo manne, na alimshika marehemu mkono mpaka alipofika mbele, ndipo akauachia mkono marehemu baba yake mdogo na kuushika mkono wa mchumba wake Reggie Wade, tayari kwa kufunga pingu za maisha. Haya kwa wenzetu yanafanyika, maana wengine mshaanza ubishi, inawezekanaje? Inawezekana sana, ni wewe tu na ubishi wako. Naambiwa aliingia kanisani tena kule mwendo wa madaha. Wengine wamekaa, unajua mnavyoingia wanakaa kulia kushoto, kwa wanageuka kama wanawaangalia namna ambavyo mnaingia. Basi kuna watu walikuwa wanasaidia kusukuma jeneza lile ambalo lilikuwa katika meza ya magurudumu manne, huku mkono umechomolewa wa marehemu mdogo ameushika mpaka alipofika pale mbele ndio akauachia ukawekwa vizuri, afa akaushika mkono wa mchumba wake Reggie na kufunga pingu za maisha. Wenzetu akiweka ahadi ni lazima itimie. Huko kwetu shughuli kama ndio hivyo, ulikuwa umemwahidi baba yako mdogo akasema atashiriki, alafu akaavyo saa chache kabla mjafunga pingu za maisha, basi mnasikia taarifa hizi msizitoe kwanza, shughuli itaharibika. Kwa hiyo inapigwa kimya kimya. Baada ya kuingia ukumbini mshakula, ndio MC anatangaza dakika za mwisho, jamani, mzee aliavyo nalia, lakini mshakula, tuna mipango huku. Jana bwana, kuna jamaa aliniuliza eti mtu ukienda ukweni unatakiwa ufanye nini na nini utakiwi kufanya. Huyu jamaa jana alijichanganya akaniuliza ukienda ukweni unatakiwa ufanye nini na nini utakiwi kufanya. Kwa siri lile nikajua huyu jamaa kaoa Geita, basi nikamcheki usoni, kisha nikamwambia mosi, utakiwi kula sana ukiwa ukweni, maana kuna wakwe wakikuona unapiga ruti ndefu, yani unasukuma msosi kama una njaa ya wiki. Wakiingia chumbani lazima watakujadili na kukuona wewe ni tishio kwa uhai wa binti yao, hasa inapokuja swala la chakula. Pili, punguza kuongea sana ukiwa ukweni. Sio kila kitu unakijua wewe. Mjadala wa mifugo upo, uvuvi upo, siasa upo, umeme vijijini upo, kila kitu, mjadala wote wewe ndio kinara, utoe nafasi kwa wengine wachangie. Vile vile beba hela za kutosha ukienda ukweni. Heshima kubwa ni pale ukifika mkwara wa kwanza, tena unaongea kwa sauti ya ukakamavu mbele ya wako zako, ukiulizia kama luku imekaribia kwisha, na pia ulizia bili ya maji na ulipie. Vile vile ukisikia wanakimbiza kuku nje kwa ajili ya kuchinjwa, epuka sana. Epuka mno kuchungulia chungulia nje kupitia dirishani, huenda ukakuona kuna wako na tabia kumfuatilia mkwe wao na hawakoi kukuambia huyo kuku ni mgonjwa, wanamkimbiza wamkamate apate tiba. Kwa jibu hilo nina imani utanuna mpaka siku unaondoka, maana akili yako ilishakwambia mchana ni ugali wa kuku. Vile vile kama wakwe zako hawana mifugo wala shamba, jitahidi sana usiongelee kuhusu mifugo na kilimo. Kitendo cha kuanzisha mjadala wa uelekeo huo, wakwe zako watakuona kama una wasanifu, na ukiangalia nyuso zao utaona zimebadilika. Vile vile epuka sana kujiachia unapokaa katika masofa sebuleni. Wakwe zako wanaweza kukuona kama unataka kumiliki nyumba yao. Mengine nilimwambia ajiongeze, au na wewe kama una kitu cha kumshauri basi nitawapa namba zake.